Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko na afya njema. Kama unaona tulikuwa na zoezi, tumeandika rekodi nyingine. Ilikuwa
Kwanza mimi niwape hongera sana, mmeanza wiki ya Simba Day na kama hivi mmeanza jambo kubwa kabisa la kuchangia damu. Wewe kama Kisugu unaizungumziaje, lakini pia unawahamasisha vipi mashabiki wengine wa Simba na wanachama ambao bado hawajalifikia zoezi hili?
Kwanza hili jambo ambalo tunafanya lazima nikiri ni jambo kubwa sana. Ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametuagiza kurudisha kwa wale ambacho wasichokuwa nacho. Lakini huku kurudisha kuna namna nyingi sana. Mwingine atajaliwa, atakuwa na pesa, atanunua sabuni, atanunua mchele, atanunua na vitu vingine. Lakini sisi wengine tumejaliwa kwa damu ambayo tumeona ndio pesa yetu ambayo tunaweza kurudisha kwa jamii. Unapoona jamii imekuzunguka basi ujue lazima ukubali kwamba hiyo jamii ina matatizo tofauti tofauti. Leo ajali zimekuwa nyingi sana, magonjwa zimekuwa mengi sana, watu wanahitajika kusaidiwa katika sekta ya damu. Kwa hiyo tunapokwenda katika Simba Day, viongozi wa Simba wameamua kulifanya hili na ndio maana mashabiki na wanachama nafikiri tumeamua kujitokeza. Alhamdulillah, binafsi nimeshatoka kumaliza hilo zoezi, niko vizuri, niko sawa sawa.
Hongera. Mnaelekea katika kilele cha Simba Day katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 6. Mnakwenda na kitu ambacho mnajivunia, pengine nini ambacho mnakwenda nacho katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa?
Sisi ndo waasisi haya matamasha. Watu wengine watakuja wataiga tu. Tunakwenda na kitu tofauti ambacho kila mwaka tunakwenda tofauti tofauti. Unajua tuna viongozi wengi sana ambao wana experience kubwa juu ya matamasha. Niwaambie tu wana Simba, tunakwenda na kitu kikubwa sana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwanza tuliweka rekodi, sisi ndio wa kwanza kuweza kufunga saa 7:30 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na tunakwenda kuvunja rekodi na kuhakikishia tu kupitia Manara TV. Tunakwenda mpaka saa 5 na dakika 20 uwanja wa Benjamin Mkapa tunakwenda kujaza tena.
Na unafikiri kwa nini nyinyi, siri ni nini? Kwa nini nyinyi mmekuwa mkiyafanikisha sana matamasha haya kwa ukubwa huo? Siri ni nini? Usugu.
Kwanza ni ukubwa wa timu. Kwanza ni ukubwa wa timu. Pili, tuna watu ambao wana experience kubwa juu ya matamasha. Tatu, wachezaji ambao waliosajiliwa kila mmoja ana hamu kwenda kuwaona. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo nafikiri vinawavutia sana wana Simba, mara nyingi wanakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Tunasema siku zote sisi tunakwenda kuonyesha wachezaji mpira katika uwanja Benjamin Mkapa. Hatuendi kuonyesha wacheza show sisi. Tumeelewa vizuri? Tunakwenda kuonyesha jinsi ambayo ile entertainment ya football inavyochezwa. Tunakwenda kuonyesha skills, tunakwenda kuonyesha watu wenye vipaji, tunakwenda kumuonyesha Fabius Ngoma, tunakwenda kumuonyesha Onana, tunakwenda kumuonyesha Shomari Kapombe. Ni watu ambao wana experience kubwa katika football. Kwa niwaambie tu wana Simba Sports, twendeni katika uwanja Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba tunakwenda kujaza mapema. Twendeni katika uwanja Benjamin Mkapa kuhakikisha tunanunua tiketi zetu mapema. VIP A kama tulivyoambiwa zimekwisha, B bado zipo na nyingine bado zipo. Kwa hiyo kimsingi tuendelee kupambana ili kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa sawa.
Tofauti ya usajili wa msimu huu na sajili ya msimu mwingine ni nini, Kisugu?
Tofauti kubwa kwamba target ya mwaka huu kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza finali klabu bingwa barani Afrika. Management ya Simba tutafikaje? Wameona cha kwanza kuhakikisha kwamba tunaongeza quality kubwa katika klabu ya Simba. Tulikuwa na quality lakini tumeongeza quality kubwa. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo quality ya wachezaji wetu inatupelekea kuona kwamba kuna tofauti mkubwa, kwa sababu mwaka huu ukiangalia Simba ametumia zaidi ya 4 billion point 5 kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya usajili mkubwa. Kwa sababu moja, ukiachia ligi ya NBC, sisi ndio wawakilishi ambao tunakwenda kuwakilisha katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukiachia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, sisi tunakwenda kuwakilisha katika mashindano ya Super League Afrika nzima. Kuna timu 8 tu kutoka Afrika Mashariki na Kati, sisi tumo. Maana yake nini? Unapokwenda katika mashindano makubwa kama haya, lazima uende na quality ya player. Na nikuhakikishie tu, niwaambie wa Tanzania, niwaambie wa Afrika Mashariki na Kati, wasiwe na wasiwasi, wasiwe na uoga wote. Simba Sports wanakwenda kutuwakilisha vizuri katika mashindano makubwa.
Bila Simba hakuna Yanga na bila Yanga hakuna Simba. Umeutazama usajili wa watani Young Africans, unafikiri wapi wamepatia na wapi wamekosea? Kisugu, wewe ni mzoefu.
Kikubwa nichukue tu nafasi hii niseme kile ambacho mimi nachofikiria kwenye football. Yanga baada ya kwenda mbele nafikiri wamerudi nyuma. Kwa sababu gani? Nazungumza mpaka muda huu, japokuwa usajili umebakia siku 2 ufungwe, wamemuondoa mfungaji bora ambaye alikuwa anafunga miaka miwili kwenye klabu yao. Unamzungumzia Fiston Kalala Mayele. Maana yake kwenye target kama unataka kufanya vizuri, ukitoa 5 unatakiwa ongeze 6. Sio unatoa 5 unapunguza 4. Si ndio? Mpaka hivi sasa sijaiona Dar es Salaam Africans kama ina target ya kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu mchezaji aliondoka na quality kubwa katika ufungaji. Sioni mtu ambaye amekuja yani labda kuja kufidia kuona kwamba sasa huyu anaweza kushika nafasi ya yule ambaye alifanyaje aliondoka, si ndio?
Aliondoka.
Lakini tuache, kwa sababu usajili bado bakia siku 2, wanaweza kufanya jambo.
Unaendelea.
Niwaambie tu watani wangu wajiandae. Tunakwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ni mashindano makubwa. Mfano wameona tu mwaka jana, raundi ya kwanza wamekutana na Zoran, raundi ya pili wamekutana na Al Ahly.
Kilichowatokea wamefanyaje?
Wamekiona.
Wamekiona. Kwa hiyo waendelee tu kujipanga, ni mashindano makubwa haya.
Lakini hii Kisugu ni kama nyinyi ambavyo mlishindwa kuziacha pesa za Luis Miquissone pamoja na Chama kipindi kile, Al Ahly pamoja na Berkane, FC Berkane. Si ndicho ambacho kimefanyika msimu huu? Fiston Mayele zinakuja pesa nyingi mezani, wanaziachaje Kisugu mtani huyo?
Waswahili wanasema siku zote siri ya mtungi haujuao kata. Hakuna mwanadamu unaweza ukafahamu mambo yote katika dunia. Mimi nafikiri hili moja wewe bado hujalifahamu, mimi nalifahamu vizuri. Hakuna mchezaji aliyeuzwa na Dar es Salaam African Fiston Mayele, hayupo. Na ndio maana mpaka sasa hivi hakuna mchezaji aliyeuzwa na Yanga anaitwa Fiston Kalala Mayele, hayupo.
Unasema? Ngoja kwanza, unasema ameuzwa na nani?
Ameuzwa na mwenye mchezaji wake brother. Hakuna.
Kwa Yanga hajapata chochote hapo.
Kama kupata utapata
Hii sasa siri za ndani, siri unatupa.
nasema hivi, kama atapata ni asilimia ndogo sana juu ya mchezaji, na ndio maana hakuna kiongozi yoyote wa Yanga anaweza kusimama mbele ya kamera anaweza akazungumza namna ambavyo walivyomuuza Fiston Kalala Mayele.
Mayele.
Hakuna. Aliowaletea Kisinda akamchukua akamuondoa, aliomletea Makambo akamleta akamuondoa, ndo kawaletea Mayele, kawaletea akafanyaje? Akamuondoa. Na nikwambie tu, wafikishie ujumbe watani, waambie na huyu Max yuko kwa mkopo Dar es Salaam Africa.
Unasema
Na huyu Max yuko kwa mkopo katika Dar es Salaam Africa.
Nzengeli.
Ya, yuko kwa mkopo. Na hili ninayozungumza kupitia Manara TV, hakuna mwamba yote anaweza kusimama mbele ya kamera akasema Kisugu muongo, hayupo.
Malizia waambie wanachama na mashabiki wa Simba tarehe 6 Benjamin Mkapa, kilele cha Simba Day.
Tukutane katika uwanja Benjamin William Mkapa. Twendeni tukaone usajili uliokuwa bora. Twendeni tukaone wawakilishi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Twendeni tukaone mabingwa wa 23 24 NBC Premier League. Twendeni tukaone mabingwa wa Azam Federation Cup 2023 2024. Target yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua mataji yote mwakani. Na mara nyingi napenda kusema kwa sababu sina uoga. Endapo Simba mwakani anapokosa ubingwa wa NBC, endapo Simba mwakani akakosa ubingwa wa Azam Federation Cup, endapo Simba mwakani hajacheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika, football mimi napumzika.
Unasema na save clip yako hii.
Football mimi napumzika. Nasema football mimi napumzika brother.
Mimi na save clip yako hii.
Tuko sawa sawa brother.
Bwana, huyu ni Kisugu, mwanachama na shabiki mkubwa wa Simba Sports Club. Kama Simba isipochukua ubingwa wa ligi kuu, kama Simba isipocheza fainali Champions League Afrika CAF, anasema yeye anapumzika. Na vipi kumfunga mtani?
Hii jambo la kawaida.
Mmezoea.
Kama mtani anafungwa, steka mbele tuna Kibu Dennis, steka mbele tuna Saido Ntibazonkiza. Wewe unategemea winga, unaonana winga una Okram. Hapo unatia Baleke, hapo unatia Phil Clatous Chota Chama, anatokaje?
Bwana, usimalizie sana bwana, kushukuru sana.
Anatokaje?
Bwana, watakuwa waleti timu ujue wale. Asante Kisugu.
Asante sana bwana.
Shukrani sana.
Asante sana kaka.